27. Naomba mtu asome kama cherehani. Kwa kuwa muda unaenda, tuanzie mstari wa 9. Kimbia nao.
Na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ni hatari sasa, kwa sababu siku za
Parefu hapo unaposoma, naona spidi ni ndogo. Kimbiza.
Na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sasa, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si shehena na merikebu tu, ila ni na ya maisha yetu pia. Lakini
Hatari sio ya nini? Sasa maneno yako hayatoki baba. Soma yatoke, na nyinyi mnaosikiliza huko sikiliza vizuri. Aha.
Na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sasa, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii nyingi si shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale yaliyosemwa na Paulo.
Huyu mwenye nani, mwenye merikebu hakutaka kumsikiliza nani? Ila akataka akawa anasikiliza watu gani? Wale mabaharia. Hakutaka amsikilize Paulo. Naomba unisikilize kwa makini.
Na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi wao wakatoa shauri ya kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike kama ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi. Nayo ni bahari ya Kreti inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki. Na upepo wa kusini ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioadhimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Kreti pwani kwa pwani. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakwilo.
Na Yusina jiandae kupokea hapo chap chap.
Merikebu ilipokwisha kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa, na tukapita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda
Kauda tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida.
tukadiri
Walipokwisha kuikweza wakatumia misaada, wakaianza. Walipokwisha kuikweza wakatumia misaada, wakaianza merikebu na kupitisha kambi chini yake, nao wakaiogopa wasije wakakwama wa 17.
Uko mstari wa ngapi dada? Aha.
Walipokwisha kuikweza wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti, wakatuma matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani. Siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Jua wala
Wakatupa vyombo vya nini? Kwa mikono yao.
wenyewe
wenyewe.
Aha.
Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi.
Jua na nyota hazikuonekana.
Kwa siku
kwa muda wa siku nyingi.
Naomba usikilize. Mimi hapa nasoma kwa faida yako. Mimi nitaka nianze tu kuhubiri ili ujue nini kinazungumzwa pale. Jua na nyota,
havikuonekana kwa siku nyingi.
jua na nyota.
Havikuonekana kwa siku nyingi.
Hapo wanasafiri wako baharini, hawaoni jua wala nyota, giza, si mchana si usiku. Haya, sikia, twende.
Na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na
Na kutokutoa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii, sasa nawapeni shauri, muweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi ya mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake na ndiye ni mwabuduye alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, hauna budi kusimama mbele ya Kaisari. Twende
tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nao. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu mwamini Mungu ya kwamba watakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Lakini hatuna budi kupeleka katika kisiwa kimoja. Hata usiku wa 18 ulipofika tulipokuwa
14.
hata usiku wa 14 ulipofika tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, bahari akadhani ya kuwa wanaikaribia nchi kavu. Wakatupa bili wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bili tena wakapata pima 15. Wakachelea tusije tukapolea mahali penye miamba. Wakatupa Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Basi askari wakazikata kamba za mashua, wakaiacha ianguke. Na kulipokuwa kukipambauka,
Nani anaendelea kuwapa ushauri? Nani ameanza kuwapa ushauri? Na nani anafanya kazi ya kuokoa hapo? Naomba usikilize kwa makini.
Paulo akawasihi wote wale chakula, akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wetu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wetu utakaopotea.
Rudi tena.
Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wetu utakaopotea.
Hapana hata mmoja wa unywele wa kichwa cha mtu huyu utakaofanya nini?
Mmoja wetu.
Utakaofanya nini? Na ndicho nachotaka tunapoelekea 2024 katika jina la Yesu Kristo. Rudi huo mstari.
Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wetu utakaopotea.
Kule akasema hakuna nafsi ya mtu mmoja itakayo, akaona haitoshi, akawaambia tena, kwa sababu baada ya kuona wengine bado wana hofu, giza, hali mbaya, akarudia kusema hapana hata unywele hata huu utakaofanya nini? Tuache kwanza, tutapoteza muda, tusoma baadaye. Pana habari njema hapo, habari nzuri, habari tamu. Na naomba mnisikilize. Akiwepo mtumishi wa Mungu katikati yenu, hakuna kinachoharibika. Haijalishi wachawi wamepanga nini, haijalishi watesi wako wametega mitego gani, lakini unapaswa kuwa makini kumsikiliza kiongozi wako, kwa sababu kuna wakati utataka kujipigania bado huwezi. Biblia Takatifu inatuambia Paulo na watakatifu wenzake walikuwa wanasafiri, na safari ilikuwa ni ndefu, ilikuwa ya kuvuka bahari. Na katika kusafiri kwao ndani ya meli walikutana na watu wa aina mbalimbali, wapagani, wanaosali na wasiosali. Paulo akiwa mtumishi wa Mungu anasafiri, ametembea na Yesu Kristo, amelibeba jina la Yesu Kristo. Unajua sisi tunaokoaga watu wengi. Unajua sisi tunasaidia watu wengi, wasomi na wasiosoma, matajiri na maskini. Kuna wakati wanaweza akatupuza, lakini kuna wakati watasaidiwa na sisi. Sasa wakiwa safarini, walipofika katikati, na Biblia inasema kabla hawajang'oa nanga, Paulo akataka awaelekeze safari yao itakavyokuwa. Mabaharia na wale wengine wataalamu wa kuziendesha meli wakampuza Paulo, kwa sababu wao wamesomea habari ya kuendesha meli, lakini wakasahau kwamba kuna watumishi wa Mungu wanaweza kuwapa ushauri kwa sababu wanasema na Mungu. Wao wakataka watumie ufundi wao. Hivyo Paulo akanyamaza kimya, lakini akijua kuna hatari mbele. Akanyamaza kimya. Huwa mtu asipotusikiliza, huwa sisi tunafunga mdomo, tunakaa kimya. Safari ikaendelea. Na Paulo hakuahirisha safari kwa sababu anamwamini Mungu wake. Walipofika mbele, katikati ya bahari, kulitokea dhoruba, kulitokea mawimbi ya kutisha, bahari yote ilichafuka na kulinyesha mvua za hatari. Biblia Takatifu inasema kila wanachojaribu kufanya kiligonga mwamba. Giza, jua halionekani, mchana hauonekani. Biblia Takatifu inasema Mabaharia na wale wataalamu wote wa kuendesha ile meli wakataka kutoroka, waikimbie merikebu. Paulo akawa makini kuangalia meli inakuwa na maskari wanaosindikiza, akawaita maskari. Paulo akasema na wale maskari, msipokuwa makini hawa waendesha meli wanataka kukimbia. Maskari wakaanza kumsikiliza Paulo baada ya kuona tabu imewafika shingoni. Hawatusikilizi wasipoona matatizo. Hata hao wapagani wanaoona wanakula maisha bila Yesu hawatatusikiliza yasipowafika matatizo. Ndio kwa maana muda fulani Mungu anaachilia matatizo yawapate, alafu waje waulize habari ya Yesu wetu. Hata ndugu zako wasiotaka kusali, muda fulani omba maombi mengine sio yale yale ya siku zote unayoombaga. Muda fulani mwambie Mungu, sababisha dhoruba itakayomleta rafiki yangu kanisani. Muda fulani mwambie Mungu, sababisha dhoruba kwa mjomba, ile dhoruba imlete kanisani. Sio afe, dhoruba itakayokuwa lifti ya mjomba, shangazi na binamu kuja kanisani. Sema amen. Nasema katika jina la Yesu, jaribu kubadilisha maombi. Hey, walokole wenzangu, Wakristo wenzangu, njoo tubadilishe maombi ili ndugu zetu waokoke, rafiki zetu waokoke, jamaa zetu waokoke. Naongea na nyie, njoo tubadilishe maombi, njoo tubadilishe maombi, njoo tubadilishe maombi. Tufani ziwalete, mawimbi yawalete. Wakipata matatizo, ukisema msikilize Mwakabenga, atasema niko tayari. Na Yesu anataka tubadilishe maombi. Kwani akikaa kule kule akafia kule. Mvia mjui kama kuna watu dhoruba ziliwaleta. Wengi tu dhoruba ziliwaleta hapa. Hata mchungaji Erasto dhoruba ilimleta. Simama. Kwani angekuja hapa? Kilichomleta kifafa, dhoruba ya kifafa, mawimbi ya kifafa, upepo wa kifafa, na ndio ukaleta familia yote ya Mama Peter, familia yote ya Sipei ikaja hapa. Sijui kama wanajiulizaga, kwani chanzo cha wokovu wenu kilianzia wapi? Watu wasingepata dhoruba hapo, tungepata waumini wachache, tusingewapata wengine. Dhoruba, wakikumbwa na dhoruba wanatusikiliza, wakikumbwa na matatizo wanatusikiliza. Viongozi wote, hata madiwani, hata wabunge, hata mawaziri, matatizo yakitokea watasema watumishi ombeni. Namkumbuka Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ilipotokea corona, akasema wachungaji si mupo, hatufungi makanisa. Akasema nyie huwa mnaomba, ombeni Mungu wenu. Wakatukumbuka watumishi kwa habari ya kuombea taifa la Tanzania. Na ndio maana Tanzania hatukufa sana. Kama walikufa ni hao hao wachache. Sisi hatukufa sana Tanzania kwa sababu serikali iliruhusu ibada, serikali ilitusikiliza, iliruhusu maombi, hatukufunga makanisa, tukasikilizwa wakati wa corona. Mtusikilizaji wakati wote, sio wakati wa corona tu. Hii message yangu inaenda kwa kila mtu, msomi na asiyesoma, mpaka kwa viongozi wa serikali. Hii message inaenda, ipelekeni tena, iende nzima nzima. Sisi ni watu wa kusikilizwa. Haleluya, haleluya. Biblia takatifu inasema, Paulo akawaambia, mungenisikiliza wakati tunaanza safari. Haya Waliotaka kukimbia, maana si wana vyombo vya kuogelea baharini, walitaka wawatoroke wenzao, alafu wenzao wafe. Paulo aliwaokoa wote. Maana watu wasema msiseme sisi tunaokoa, semaga Yesu anaokoa. Aliyekuwa anawasaidia pale Paulo kupitia jina la Yesu. Kwani Biblia inasema nendeni mkaokoe, nendeni mkawaponye. Kwa sisi na Bwana Yesu tunafanya kazi pamoja. Amen. Lakini tunaotumwa kuponya na Bwana Yesu ni sisi. Tukiishiwa nguvu tunasema tuongezee nguvu, tuponye vizuri.
Amina.
Kumbe wala sio dhambi. Nikisema sasa hivi nakuponya utapokea uponyaji. Wala sio dhambi, nimetumwa kuponya. Alafu nikitoka hapa nasema Bwana Yesu nimeponya tayari. Kwani alipowatuma wawili wawili akasemaje? Akawatuma wawili wawili, nendeni katoeni pepo. Sio mniite kutoa. Sasa unavyosema tunatoa pepo, umekubali tunatoa pepo. Tukisema tunaponya, sasa umekwepa wapi? Si tukitoa pepo ndio tumekuponya.
Amen.
Na watu wanasema watoa mapepo. Na tunapotoa pepo tunasababisha uponyaji. Tuko pamoja? Paulo akawaambia hivi, wakati watu wanalia, hawajala siku 14, chakula kichungu. Wewe chakula kinamezeka kwa sababu umetengemaa. Mwili unagoma, unakataa, tumbo unakuwa nalo. Penye koromeo hapa hamna kilichoshika, lakini mwili ukigoma kula. Watashika meno, wafanyeje akitaenda popote. Siku 14 watu hawali. Paulo akasema sikilizeni, mnisikilize. Wakaanza kumwangalia. Hawaangalii tena mabaharia, maana hawana jipya tena, meli imewashinda. Paulo anasema hakuna nafsi ya mtu miongoni mwenu, orabaseke, miongoni mwenu hakuna nafsi itakayopotea. Nasema tena, miongoni mwenu hakuna nafsi itakayopotea. Nasema tena, miongoni mwenu hakuna nafsi itakayopotea katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nafsi itakayopotea, hakuna nafsi itakayokufa kabla ya wakati wake. Na mtu mmoja sema amen. Jesus. Wale watu wakabaki kumwangalia. Akasema sikilizeni, hiyo meli mmekaa mmeipanda, yenyewe ndio itapotea. Hiyo meli itapotea, ila nyie hamtapotea. Wewe kwanza uko katikati ya bahari, alafu uko ndani ya meli umekaa mle, anasema meli itazama, wewe utakufa. Wenye haki wangu wataishi kwa imani, hategemei meli, kwa sababu hiki ni chombo kilichotengenezwa kwa mikono ya binadamu, kinaweza kuharibika, lakini wewe ni wa thamani kuliko hicho chombo, ni wa thamani kuliko gari, ni wa thamani kuliko ndege, ni wa thamani kuliko meli, ni wa thamani kuliko chochote. Niseme tena, Paulo aliangalia thamani yako kwamba hapa kwani cha kupigania ni nini? Ni mtu. Watu wenyewe waliposikia vile wakajaribu labda mzigo uwe mwepesi kwenye meli. Waliokuwa wamebeba mitumba, ma TV na ni bidhaa mbalimbali, walianza kuchukua, wanafanya wanapanga vizuri. Walikuwa wanachukua wanapanga vizuri zile bidhaa. Hakuna mwenye ilimuuma. Kwa nini isiume? Wewe ni zaidi ya bidhaa. Na nataka asubuhi ya leo na siku ya leo ujue wewe ni zaidi ya bidhaa yoyote, zaidi ya bidhaa yoyote inayotengenezwa Dubai na ile inayotengenezwa London na ile inayotengenezwa China, ile bidhaa inayotengeneza South Africa. Wewe ni zaidi ya hiyo bidhaa. Wewe una thamani. Jitambue thamani yako. Mimi ndivyo ninavyojitambua.
Mizigo yao waliojimuua wakaendesha maisha, walichukua kwa mikono yao. Tena Biblia inasema kwa mikono yao, hawakuihurumia, ila walikuwa wanahurumia uhai wao, wakaitupa bila huruma, wanaitupa bila huruma. Ihurumie nafsi yako isiangamie. Kitu cha kwanza kukilinda katika maisha yako, kwanza wewe ndio ulinde mali yako. Wewe tupa tupa tupa, haikusaidia, bado tatizo ikawa liko pale pale. Walifikiri labda meli itakuwa nafuu, itakuwa nyepesi, labda ni mzigo, kumbe sio mzigo, tatizo tu limeingia, bahari imechafuka. Walipoendelea kulia, Paulo akasema, sikilizeni, mnapaswa mnisikilize mimi. Akaongeza neno, anasema hata unywele moja hata unywele mmoja wa kichwa chako hautapotea. Hata unywele mmoja wa kichwa chako hautapotea. Na hii biashara ya watu kunyolewa nywele usingizini ife kuanzia leo. Wewe sio wa kunyolewa na wachawi nywele usingizini, wala mtoto wako. Kama unanielewa piga amina kubwa. Sema amina kubwa. Wangapi wanasema kuanzia leo mtoto wangu wala mimi mwenyewe sitanyolewa nywele na wachawi? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na leo hii mkae tu vizuri. Nataka kuwavuruga. Kuna wachawi wengine wanawachanja chale usiku. Yesu ameniambia kuna chale ambazo wachawi wanakuja kinyemela usingizini, na hapa anaenda kuvuruga hapa. Wanatufuatia nini? Sisi tulishawakataa, wanakufuata fuata nini? Leo damu ya msalaba itawahukumu hao. Leo damu ya msalaba itawaua hao wanaokupiga chale usingizini. Na unapotaka niwachape unisikilize sawa sawa. Hata unywele mmoja, unywele tu ukiuchomoa hata huna kazi. Ni usalama wa namna gani huo ambao tunahakikishiwa? Alafu mtu aje apate mchawi anatusumbua sumbua kwenye maisha yetu. Sisi tumeambiwa hata unywele hauchezewi. Hata unywele hauchezewi. Hata unywele hauchezewi. Kama kuna mtu amechezea biashara yako, ashughulikiwe leo kwa jina la Yesu. Kama atakufa afe. Kama amejificha nyumbani kwako hujamuona, tunampiga huko huko, afie mbali katika jina la Yesu. Mtu anakuambia meli itapotea, itazama, wewe hutazama. Hiyo ni imani. Siku moja nilifundisha somo la imani nilipokuja siku hiyo, namna ya kuishi kwa imani. Na mtu mwenye imani hafi ovyo. Hatishwi na mchawi wala mganga kienyeji. Hatishwi na vita vya wazi wala vya usingizini. Mwenye imani yake. Na siku zote nitawafundisha kuishi kwa imani. Tutatoboa na tutafurahia maisha yetu. Kwa sababu kizazi hiki tulicho nacho, bila kuishi kwa imani hufiki popote. Inatakiwa ufike mahali Wakristo walokole nyinyi, hata mnapofanya biashara mfanye biashara zinazostawi kwa imani. Mjinga yule anayeamini huko mashetani, vizimba na vipembe asikutishe. Imani ni Zaidi ya vipembe, imani ni zaidi ya vizimba, imani ni zaidi ya matunguli walionayo huko. Fanya tu biashara zako kwa uaminifu, chakarika, lakini mpe Yesu nafasi ya kwanza. Wakikuonea uje usemelee hapa. Amen. Basi baadaye Paulo akaombea ile mikate na kile chakula, akawamegea huko ameiombea. Biblia inasema kwamba walipokula wakachangamka. Kulikuwa nini hapo? Jamani, nilipiga maombi likamruhusu Roho Mtakatifu kupitia kile chakula hizi roho zichangamke. Walipokula wakachangamka. Jamani, nimeombea pale chakula, wakala wakachangamka. Akasema sasa sikilizeni, hii meli tunaiacha hapa. Akaambia meli tunaiacha hapa. Mle kulikuwa vibao mbao, akasema wengine mtaelea kwenye mbao, wengine vaeni mipira hiyo ya kuogelea, vifaa vyote wakavaa. Alafu akasema wanaojua kuogelea vifaa kama vichache, achaneni na mambao na mipira, jitupeni humu, alafu pasueni hapo. Kaambia kateni hapa, pasueni hapa. Na anapoambia pasueni hapa, na akajitupa. Anapiga mbizi, wanapiga mbizi. Huku jamaa limewaombea, huku jamaa limewaombea, limeomba zile roho zisimazame. Itazama vipi roho umeikamata isizame, umeiombea isizame? Nani atakayeizamisha? Nani atakayeizamisha hiyo roho? Paulo ameombea, amesema meli itazama. Sina muda wa kushikilia meli, mimi nashikilia roho za hawa watu, nashikilia nafsi za hawa watu, nashikilia uhai wa watu. Kama meli inazama, achana nayo. Kama yenyewe inazama na izame, lakini hapa hafi mtu, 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 katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Walijitupa kwenye maji, giza. Wanakuambia hawajaona jua siku nyingi, giza totoro, wala nyota haionekani. Nguvu ya maombi ya Paulo ikawavusha, na wakamsikiliza, wakapata nguvu. Walipomsikiliza wakamwamini, maana aliwaambia hafi mtu wala unywele wa mtu. Huku wanapiga mbizi wanasema hafi mtu, wanapiga mbizi wanasema hafi mtu. Mamba wanapita huko wanasema hafi mtu. Mamba wanatembea wanasema hapa hafi mtu. Mamba wanapita wanasema hapa haliwi mtu. Nasema haliwi mtu hapa. Nasema haliwi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Wala watoto wetu hawafi katika jina la Yesu. Wala wajukuu wetu, wala wajukuu wetu kwa jina la Yesu hawafi. Sema haleluya basi tusemekane. Wakaogelea. Mungu aliwatia nguvu. Palikuwa ni mbali, hawakajua wamefikaje kule mwishoni mwa bahari. Maombi ni ufunguo, na ukiwa na mtumishi wa Mungu usikonde, kila kitu kitakaa sawa. Hufi. Wakati ule alizidiwa sana yule dada pale Flora Mbembele msimamo, si mlikuwa mnaona akijaribu kutembea wapi, ni ndi humu. Watu wengine walijua atakufa, wako humu. Mimi nakwambia Flora, sio kwamba hawakupenda uishi, wanawaza sasa ni nini, ndio kwamba ndo anaenda au namna gani? Nikamwambia Flora, kama unataka usife usiondoke hapa. Kaka yake alikuja toka Zambia amchukue. Nikamwambia ukienda unakufa. Tukubaliane, kama unataka uende tutakukutaga mbinguni, haina noma. Lakini ukikaa hapa ufi. Nikamwambia ukifa mimi naacha kuhubiri. Hivi mtu anakusemea maneno kama haya, ana upendo wa namna gani?
Sio faraja hizi. Watu wanakuja wanamwangalia. Nikamwambia niangalie mimi na ushauri nitakaokupa. Si huyu anafinya ugali. Niko Dar es Salaam, kanipigia simu, baba, nataka nifike kidogo mashineni. Nikamwambia nenda kasalimie nchi. Inatakiwa hivyo, sio unaenda tu kama alivyofanyaga mashineni Mashibani, akapona kabisa. Hujui kwamba watu wanapata tabu. Hakuniaga huyo kijijini, watu wakaandaa mtego. Lakini utatembea sasa, uvumilie ili na siku nyingine usirudie makosa. Si alikuwa anatembea, alipokuja na vidonda na nini, nikamtabiria hapa utapona, utaanza kuvaa na viatu, na Yesu wangu akamponya, akaanza kuvaa viatu. Hakuna uponyaji ambao haunaga masharti. Hata yule Yesu aliyemponya yule aliye paralyzed akasema, tazama umekuwa mzima, lakini usitende dhambi lisije lililo baya zaidi, lisije kupata lililo baya zaidi. Leo mlikuwa mnasikiliza yule dada pale anashuhudia, analia na machozi, nilikuwa tasa. Hizo ndio shuhuda. Paulo na wenzake wakavuka bahari wakiwa wanaogelea, na Biblia inasema kwamba walipofika pale mwishoni mwa bahari kulikuwa na baridi ya hatari, baridi ya kufa mtu. Ilibidi waanze kutafuta moto. Mapito haya. Unaona kama umepita kwenye shida mwenyewe tu, mpaka watumishi wanapita kwenye shida. Paulo bado anaendelea kuwaimarisha watu. Watu wanatetemeka, baridi. Paulo anasema hafi mtu, anataka lile neno alilosema lithibitike. Wasio kafa na baridi wakasema mbona ulisema hafi mtu? Kumbe baridi tu. Ilibidi Paulo aanze kuoka moto. Maarifa ya kimungu. Washa moto pale. Mtumishi hataki kondoo zife. Anamhubiri Yesu kwa vitendo. Wengine wanatuona wajinga tukijishusha, wanaona sisi sio mitume tukijishusha, wanaona sisi sio manabii tukijishusha. Tunashughulika mpaka na mambo ya chini kabisa na watu wa chini kabisa ambao hawawezi kutupa hata hela ya kiberiti. Ndio maana mnatuona sisi punguani. Naenda kwa mtumishi yeyote anakuangalia na kuchunguza, anaona hata hela ya kiberiti hutampa, hana muda na wewe. Na hao watumishi ndio wengi. Paulo akawaambia wenzake wale ambao wana nguvu kidogo, njoo tutenge kuni. Wakaanza kuokota okota kuni, wawashe moto, waokoe roho za watu. Lakini mwenzangu na mimi wewe ungejifanya bosi, ni mtumishi. Nishangaa siku moja tumeenda kuhubiri mahali fulani kule Kiombo, mimi nikiwa na safu yangu ile ya zamani ile, tunakwenda, watu wanasema baba nenda tu nenda. Ni mimi natembea mdogo mdogo kwa sababu najua yale makorongo na nini, mimi nitafika huko atapata shida, wavuke kwanza hadi fuso ikagoma, haiendi. Wangapi wanakumbuka? Mimi nikasimamisha gari langu, nikamwambia jamani, njoo tusaidie kusukuma. Mimi nikashuka kusukuma. Naona wachungaji wengine ndio wamefanya hivi. Mimi askofu mtume mkubwa nasukuma gari. Mimi nilikuwa nasukuma pia kwa maombi, kwa tendo la imani. Mtu mwingine anasema mbona vijana wapo wana nguvu, wanaweza kuwa na nguvu alafu asisukume. Nikawaangalia wale wachungaji nikasema, kumbe na wachungaji wengine vibaka. Wanaacha wanifate kile ninachofanya, wamekaa. Mchungaji sio bosi. Mchungaji ni huduma, wala uchungaji sio cheo. Utume sio cheo. Watu hawajui. Kama unatafuta vyeo, nenda kasome huko.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikaenda pale huku napiga maombi, huku na kanyaga wachawi wa Kiobo, na kanyaga wachawi huko Kiwira. Baadaye likawaka, ukasema linaenda, linaenda, linaenda. Vijana wanapiga vigelegele na milusi, na wamama wanapiga vigelegele na mayowe. Safari hiyo na mimi ndio nikaenda kukanyaga mafuta gari yangu. Maana tulitoka kuwapiga wachawi, tulitoka kuwavuruga wachawi. Hata hivyo inaniuma wanangu, naombeni sana, mwaka huu umeisha, mwakani tuvuruge. Kuna tu vijiji twingine sio hata twa gharama sana, kukakunja tu katika kijiji, kukaweka hapo, kukapiga piga hivi, ni kazi ndogo. Nimekaa hapa Tunduma na mji wa Tunduma, Yesu ameniambia nimekukabidhi, nimeutia mikononi mwako, na ujue vizuri hanidanganyi mtu. Na wale walikuwa wananiombea vibaya ishachemka, mimi hawaniwezi, hawaniwezi tena. Nawaambia mapema, sifi leo wala kesho, katika jina la Yesu sitakufa bali nitaishi. Mtu mmoja nasema kwa sababu nimerudi, simsemi jina lake, katuma message sehemu fulani, nasikia askofu wenu amelala. Wengine wakanitumia message, baba sijui watu wanaongea na nini? Nikamwambia kulala vipi? Si tunalalaga tunaamka. Kwani wenyewe usiku hawalali? Kuna mwenyewe usiku ambaye halali yupo? Mnaniwazia kufa mimi leo? Muue kwanza huyu hapa. Kama unaweza. Kuna mtu hapa mkubwa, ukimfaulu kumuua huyu basi umeniweza. Ukimuua huyu Yesu wangu. Haleluya. Na yeye alisema nilikufa mara moja, na lengo la kufa pale msalabani atoe damu ya kunitakasa. Na akasema, na Biblia inasema alishakufa mara moja, hafi tena, na alishatoka kaburini siku ya tatu. Yu hai milele. Yesu yu hai milele. Yu hai milele. Mtu anakusema sasa mtumishi wenu akifa, ndio unaenda kuota ndoto amekufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kile kifo unachokisikia kifo, kuna watu akiwaendeaje ovyo. Hicho hicho kifo kilichoua wengi. Paulo ameokota kuni, anawasha moto, anakwenda kuokota kuni, linyoka lilitoka huko kwenye moto. Ilikuwa limungu mtu, ilikuwa joka mtu ambalo walikuwa wanaliabudu watu wa mitaa ile. Liliangalia mtu atakayewasumbua ni Paulo, na lilikuwa linataka limuue. Lilimpanda mwilini likamzunguka. Watu wanaona alafu wanatetemeka. Na watu wa kijiji kile wakasema huyu itakuwa ana hatia, ndio maana amevamiwa na hii nyoka, imechukia, imemchukia. Alichokifanya Paulo, alianza kujifungua. Hakuna anayemsaidia, anayemsogelea, watu wanaogopa joka. Akajifungua, akajifungua, akalishika, akaanza kulinyonga, akalikanyaga, akalipasua, akalitupia kwenye moto. Linapoungua pale, watu walianza kumwogopa Paulo, wakasema huyu ni Mungu.
Watu wakuu wakasema tumemuona Mungu. Wanamuona nani? Paulo. Kwa nini walisema tumemuona Mungu? Ile nyoka alikuwa ndio Mungu wao, amekufa. Nani atakuwa Mungu wao? Maana yake walimuona Paulo ana nguvu kuliko Mungu wao. Kama Paulo ana nguvu kuliko lile Mungu joka, je, Mungu wa Paulo yukoje? Kama Mwakabenga ana nguvu kuliko wachawi wa Tunduma, kuliko wachawi wa Songwe, kuliko wachawi wa Tanzania, je, Mungu wa Mwakabenga yukoje? Je, Mungu wa Mwakabenga yukoje? Je, Mungu wa Mwakabenga yukoje? Akaliua lile linyoka. Watu wanaanguka kifudi wamsujudu Paulo. Paulo akasema, sikilizeni niwaambie, wewe ni Mungu. Akasema mimi sio Mungu, ngoja niwaambie Mungu wangu alivyo. Akapata chance cha kupiga gombo. Watu hawakusikilizi bila kuona tukio. Watu wanasubiri matukio, watu wanasubiri matatizo yatokee, alafu tuwaokoe kwenye hayo matatizo, tuwaambie Mungu wetu anaokoa, anasaidia, anarehemu. Hapo watakuja. Kwani Tunduma nyinyi mngekuja hapa? Subutu, singekuja hapa mpaka Mungu wa vitendo anapoonekana. Kristo anachotaka watu wakauone ufalme. Haya mengine ni ziada. Fanya miujiza, fanya chochote unachotaka, lakini Yesu anataka wakaingie kwenye ufalme. Kuna watu watapokea miujiza na mbinguni hawaendi. Sasa ni mtu lilikuja limepindana, umeliombea limepona, halitaki Yesu wako, litaenda mbinguni kwa sababu limenyoka miguu. Hivi kuna mtu ananielewa? Hapa tunaombeaga wote wote. Wote wote, hata sio wa dini yetu. Mlevi, mtu gani? Hivi mtu akija kuombewa hapa tunasema utasaliji hapa? Sisi kazi yetu ni kuombea tu. Ndio staili za Bwana Yesu. Kwani wale wenye ukoma 10 waliomwendea Bwana Yesu sio kafika tu pale, maana wametengwa, wakawa wanatembea pamoja waliotengwa. Sijui kama umewahi kujiuliza kwamba kwa nini waliongozana wenye ukoma 10 wasiongozane na mzima kidogo? Wametengwa, walikuwa ni kijiwe chao tu cha wenye ukoma. Wametoka huko wakasemezana. Hivi kwa mfano kule Tukuyu Mbeya, kijiwe cha wenye ukoma kiko sehemu gani? Jamani. Wapi? Makete wapi? Sema kwa sauti wapi? Wametengwa kule. Sasa watu kama wale wanasemezana, ni wakasemezana siku hizo. Nyewe mjuaji wenye ukoma wanakaa peke yao. Wengine wanaogopa kuambukizwa. Walikuwa kama najisi, wanatega huruma. Wakasikia habari za mwanaume huyu Yesu. Wakasema twende. Maana hata wangemwambia mjomba hata nani tusindikiza hawezi. Wakaanza kujikongoja wenyewe. Hao hao hao. Wakafika kwa Bwana Yesu. Wakasema Bwana mkubwa. Akasema mimi hapa. Sisi ni wakoma, tuna ukoma. Tusaidie. Akasema nendeni mkajionyeshe kwanza kwa wachungaji. Nendeni mkajionyeshe kwanza kwa wachungaji, makuhani. Mkawaambie sisi tumepona ukoma. Mkawaambie hawa wachungaji waliokuwa na wanyanyapaa. Mkawaambie hawa wachungaji waliosema mtakuwa wa hivyo hivyo, kawaambieni kwamba watachukia, hawatachukia. Waambieni tumepona ukoma, Bwana Yesu ametuponya ukoma. Kawaambieni. Na mimi nakwambia unapoenda kuambia, jiandae. Sifikiri watakusifia, watakuandalia maneno hivi na ya kumtukana Mwakabenga hivi, maana umemsifia. Kwani mpaka Yesu alianza kumtukana una pepo Beelzebuli nini? Waliona watu wanaanza kufuata, hawasikilizwi wenyewe. Akasema kawaambieni wachungaji, kawaambieni makuhani, tumepona. Sio mtu unakutana naye huko, lakini Mwakabenga kweli injili anahubiri, lakini hatuelewi imani yake na nini. Waambieni tumepona. Waambieni pale tumemwona Yesu na hatuna haja na Yesu mwingine. Waambieni tumekutana na Yesu wa Mwakabenga. Wakikwambia sisi tuna Yesu, waambie nionyeshe Yesu wako. Mimi nina Yesu, nimemwona pale. Mwambie nimemwona Yesu wa vitendo, sio Yesu wa maneno. Nimemwona Yesu wa vitendo. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe tatizo lako unapenda muda wote kuonekana una akili. Muda fulani unapoongea habari za Bwana Yesu uonekane muda fulani kama hazimo, wakati zimo zote. Na kama unaongea habari za Bwana Yesu muda wote unajifanya kama akili zipo, hutahubiri, hutawaweza. Ndio maana mwenzako ulipoingia Tunduma nilijizila, siogopi mtu wala nini. Mnanibariki sana siku hizi, mna ujasiri sio kawaida, hasa misibani. Na wajua vizuri wanangu. Lakini hapa nikisema tu wale ambao sio waoga, hapa patakuwa padogo. Wanajitambua. Kina Mtafa, kina Eda na wengine, kina Jamhuri na wengine, na wale wengine sijawasema, wako ndani. Hawaogopi sura ya mtu. Hakuna cha mtanashati wala nani anayepita mbele yao. Ukivuta bangi kwanza wenyewe ndio wanakuvutia ganja hii Biblia. Wewe kama kuna watu wanajifanya wanavuta bangi, wewe vuta hii hapo. Wavutie tu hii. Abakwesa makambo ugwe kwesa gaga. Utialene bikukwesa makambo kambo, ugwe kwesa ibangili ili. Kwesa fijo. Ukwese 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 niliosi lisokelena mungulo, lisokelena mlo. Jopeji kangeji jine niliosi nunu iji ningo kwesile iji jikuingira mpaka mundumbula. Moji wa tata huo, moji wa tata, moji wa Yesu. Ibangili ili kwesege fijo. Abene bakwesega makambo ugwe kwesaga tukwese ili batu tukwesege ili tukwese twese ili. Hii ni pumzi. Wakati wenyewe wanavuta sigara, wanavuta bangi, njoo tuvute haya maneno ya Mungu, tulivute gombo linavutika. Hili inasema ni pumzi ya Mungu, pumzi inavutika, inaingia ndani na inatoka. Hakuna mvuta bangi wa kutuvutia bangi sisi. Ukituvutia bangi tunakuvutia Biblia. Ukituvutia bangi tunakuvutia Biblia. Unatuletea mihemko hemko yako ya bangi, sisi tunakuletea hiyo hapo. Bangi yetu ni Biblia. Sisi bangi yetu ni Biblia. Bangi yetu ni Biblia. Alafu hii ukiivuta hii, hakuna OCS wa kukuzuia bangi hii. Hii ukiivuta hii, au hakuna wa kukuzuia. Hii haikatazwi na polisi. Vijana, kina dada na kina mama, kina baba, vuteni bangi hii hapa. Haleluya! Unatafuta bangi, tafuta Biblia, taweka akili sawa. Eti mtu anasema akivuta bangi na madawa ya kulevya ndio anapoteza mawazo. Unaongeza mawazo, inayoondoa mawazo yasiyofaa. Hii bangi hii hapa. Mwingine atakosoa, kwa nini aseme bangi? Nina maana yangu. Kuna watu wanapenda bangi kuliko Biblia, na ndio maana nawaambia hii ni zaidi ya bangi. Haleluya! Ndio. Hakuna nafsi ya mtu itakayopotea, hata unywele wa mtu mmoja utakaopotea.
Kwa nini? Paulo alipookoka, alipomjua Kristo na akalijua jina la Yesu, huyu bwana alikuwa machachari. Naomba univutie kwa muda kidogo, dakika chache. Tukumbuke kwamba Paulo kabla hajaokoka alikuwa na tabia mbaya, kuua watu, tena na vibali alikuwa anapewa kwa serikali ile kule Uyahudi. Alikuwa anaenda kuwaua mpaka Wakristo. Yesu Kristo alimuona akiwa mbinguni. Tukumbuke kwamba Bwana Yesu ndiye aliyesema kanisa langu hata milango ya kuzimu haitalishinda. Baadaye akaona kuna mtu anatesa kanisa, kuna mtu anasumbua kanisa, si mwingine ni Sauli. Yesu akashuka toka mbinguni. Hata hapo kwako atashuka, hata kwa mbaya wako atakwenda kumshughulikia. Msimuone Yesu kama yuko mbali, yuko karibu sana. Akashuka toka mbinguni, akaliona ile jamaa linaitwa Sauli, lina kifua kipana, linaenda kukamata watakatifu liwaue. Yesu akalizuia njiani, haonekani hivi. Linapopita ile njia ya Dameski, Yesu akalimulika na taa, sio taa za Tunduma wala taa za Dubai. Yesu ndiye taa mwenyewe, Yesu ndiye nuru mwenyewe. Akamulika na mwanga mkali kwenye macho. Paulo akadondoka, alikuwa amepanda punda, kaanguka chini. Alipoanguka chini, hana la kuongea. Mtu aliyekuwa anajifanya mbabe, mtu anayejifanya mbabe kwako ni cha mtoto kwa Bwana Yesu. Acha kumwogopa katika jina la Yesu. Usimwogope katika jina la Yesu. Haijalishi ameua wengi, na yeye zamu yake inafika ya kufa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia takatifu inasema Yesu akabidi amuite Sauli kwa jina lake, akasema Sauli, Sauli. Yesu anamuita Sauli, Sauli. Sauli anasema nani wewe Bwana? Yesu akajitambulisha, akasema mimi ni Yesu wa Nazareti, umeniudhi. Paulo anasikiliza. Yesu anasema unaniudhi. Oh, ramasheke bambo. Unaniudhi na nimekufuata wewe hapa duniani, unaniudhi. Kwa nini unatesa kanisa langu? Katabo shembo. Kwa nini unatesa kanisa langu? Yaani mimi nilihangaikia msalabani, nilikomboe, wewe ukachezee. Kwa nini unatesa kanisa langu? Kilichomsaidia Sauli hakujibishana. Yule jambazi hakujibishana. Alijua hapa nimekutana na mtu sio wa kawaida, nitakatwa kichwa. Yesu anaongea, Paulo kimya, amenyong'onyea, amekutana na kitu ambacho hakutegemea katika maisha yake. Amesumbua wengi, lakini alishindwa kusumbua kwa Bwana Yesu. Kalala hapo. Yesu alipoona yule jamaa amekaa kimya, akamwacha hapo hapo, hakuna mtu aliyemtoa pale. Bwana Yesu akaenda kwa mtumishi wake mmoja alikuwa anaitwa Anania. Angalia kazi za Bwana Yesu. Kwa nini Yesu asimuinue mwenyewe? Kwa nini Yesu asimuinue mwenyewe na malaika nao anatutaka sisi? Anania akasema nao, nenda njia ya Dameski. Kwa nini Anania aende? Kwa nini asiende malaika? Na kwa nini Yesu asimalize kazi mwenyewe kwamba amka, ongoza njia hii uende? Sisi sio pambo la ukutani, tupo kazini na ametutuma tufanye kazi. Akamwambia kuna mtu kule anaitwa Sauli, ukamwekee mikono. Kwa nini mikono yetu Yesu anaitaka? Kwa nini Yesu anatutuma tukaweke mikono? Yeye Yesu ndio amemaliza kazi, lakini kwa nini anasema mikono yako Anania ipeleke Wengi, asije akaniua. Yesu akasema, sikiliza, ondoa hofu. Yesu akisema ondoa hofu, anataka kutoa, anasema yule hatakuwa. Kuanzia leo, yule mtu alikuwa muuaji, alikuwa jambazi, leo nimemteua. Leo, kuanzia leo yule ni chombo, romo shaka, chombo katabo sambo. Kuanzia leo ni chombo changu, sio chombo cha shetani. Zamani kilikuwa chombo cha shetani. Wewe zamani ulikuwa chombo cha shetani, leo ni chombo cha Bwana Yesu. Na ukubali kuwa chombo cha Bwana Yesu, ukubali kuwa chombo cha Bwana Yesu, ukubali kuwa chombo cha Bwana Yesu. Yesu anataka uwe chombo chake, kubali kuwa chombo cha Bwana Yesu. Yesu anasema kuanzia leo yule ni chombo cha mimi, yule ni chombo cha mimi. Kuanzia leo yule ni chombo cha mimi. Yesu anasema yule ni chombo changu. Maana yake nimemsafisha mwenyewe, nimemteua mwenyewe katikati ya majambazi, nimemchukua Sauli, wengine amewatoroka, wengine nimewaacha, nimemchomoa Sauli, nimewaacha wale wengine, ila nimeona atakuwa chombo changu. Alikuwa anatesa kanisa, sasa atakuwa pamoja na nyie mkahubiri. Ndio maana tu unapoimba nyimbo unaweza kufanya, tafakari haya. Sio mwingine anaimba tu anatoa sauti, unaweza kufanya, hakuna analokumbuka. Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Kama hayo ya kumbadilisha mtu aliyekuwa jambazi muuaji kuwa mtume. Mambo ambayo kwa watumishi wa kileo yameshindikana wengi. Wanatafuta watu wa kuwahubiri, wanawatafuta watu wema. Tunatumwa sisi, ni vyombo. Haleluya! Anania anaambiwa na Bwana Yesu, yule mtu unasema muuaji, kuanzia leo ni nani? Ni chombo, ni chombo, ni chombo. Ni unaona kama ni heshima kubwa. Yaani anaokoka leo leo alafu anasema chombo kiteule. Bahati iliyoje. Nikukumbushe tena. Akasema msianze kumchanganya changanya huyu mtu. Nilichomwitia atachukua jina langu. Atalibeba hili jina langu, akalitangaze kura maseke ya bombo kwa watu wa mataifa. Jina gani jamani? Hivi Wakristo, kwa nini wengine wanalionea aibu hili jina kulisema? Alafu kuna Wakristo wengine wenda wazimu wanapiga vita jina la Yesu. Mimi sielewi mwenzenu, ni Wakristo wa namna gani wanaopiga vita jina la Yesu? Ukimkuta Mkristo anapiga vita jina la Yesu, ni Mkristo wa aina gani huyu? Mbegu ya aina gani hii? Unamkuta mtu anasema hey, wengine wale kina Mwakabenga wanahubiri jina la Yesu. Wewe unahubiri vitu gani ndugu yangu? Usipohubiri Yesu utahubiri nini? Kwa sababu injili ni pamoja na kumtangaza Kristo kwamba alikufa akafufuka. Ndio injili. Bila kusema Yesu hapana injili. Bila kutaja jina la Yesu, hiyo sio injili, ni uchafu, ni takataka. Injili habari njema. Sasa habari njema nani kaleta kama sio Bwana Yesu? Watu wanakazana injili ni habari njema, kaleta nani? Habari njema ya vipi? Kwa sababu ziko habari njema za mitaani mwenu. Zingine habari njema tu ni hotuba ya balozi, nayo ni habari njema. Sasa habari njema gani unayosema wewe? Unaposema tunatangaza habari njema, ni kumtangaza Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Ndio habari njema. Habari njema ni kumtangaza Kristo kwamba yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Hii ni habari njema. Hii ni habari njema. Nikwambie nisikwambie, kabla Yesu hajatokea duniani, Gabriel Ilianzia pale. Habari njema ilianzia pale. Gabrieli anashuka anakutana na msichana mmoja jina lake Mariam. Akamwambia Mariam. Maria akawa anaogopa, anasema usiogope, nimeleta habari njema. Yaani Yesu ndiye habari njema. Yesu ndiye habari njema. Sijakuletea matatizo wala maluweluwe wala mauti, nimeleta habari njema. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu utachukua mimba na utamzaa Emmanuel. Huyo ndiye habari njema, yaani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na sisi, Mungu pamoja na sisi, sio Mungu pamoja na wale, hapana, Mungu pamoja na sisi. Huyu ataitwa Yesu, maana ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Maana huyu Yesu ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Sema haleluya. Haleluya. Ndio maana alimuokoa na yule Sauli, kwa sababu ana uwezo huo. Ana uwezo huo. Akamuokoa yule chinja chinja, akamfanya kuwa chombo kiteule. Paulo alipookolewa alianza na yeye kuokoa watu. Ndio yule sasa aliyesaidia watu pale baharini, aliyesema hakuna hata unywele wa mtu utakaopotea. Zamani alikuwa anaona kitu cha kawaida watu kufa. Alipookoka asema hakuna kufa. Anawaambia wanawake na wanaume, hafi mtu hapa. Kisha badilishwa, unaanza kuwa na huruma kwa watu, na ile roho inayotaka kwenda kaburini kabla wakati wake unaanza kuipandisha juu, na yule ambaye anataka kufa kabla wakati wake hutakubaliana afe. Haleluya! Eti kuna watu wengine wameandikiwa kufa, wanakuandikia kufa wachawi na waganga kienyeji. Tunafuta hati ya kifo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, ndio. Lakini Paulo alilishika jina la Yesu Kristo. Mwenzangu, usije ukathubutu hata siku moja kusahau jina la Yesu. Kuna dini ambazo tena za Kikristo kusema Yesu Yesu kwao ni shida, hawapendi. Mbona tu Mkristo anapiga vita jina la Yesu, ana mambo yake. Mizimu haipendi jina hili, hata mizimu ya ukoo wako haipendi hili jina, ni wewe tu umependa. Hayo wengine hawajui. Hata mizimu ya babu zangu huko haitaki hili jina. Wengine tulishatengwa na mizimu, na ndio vizuri. Hatutaki urafiki na mizimu kutusumbua sumbua. Ilisaidia nani? Mimi sitaki msaada wa mizimu. Sijui kama kuna watu wanasubiri msaada wa mizimu. Ole wako, takupa shida hiyo. Imefeli sana hiyo mizimu. Saidiwa na Bwana Yesu. Mtu mmoja kwenye status yake ameandika, sisi ndio tunaosaidiwa na Bwana Yesu. Sisi ndio tunasaidiwa na Bwana Yesu. Maneno mazuri. Sisi ndio tunaosaidiwa na Bwana Yesu. Mara moja moja ninawaona. Kasema sawa. Haleluya. Haleluya. Sisi tunategemea Yesu. Jina la Yesu ni dawa. Jina la Yesu ni kiboko ya mapepo ya wachawi, kiboko ya matunguri, kiboko ya vipembe na vizimba. Jina la Yesu lishike. Mwingine hapa amekuja, nilikuwa tasa, nilikuwa sizai. Jina la Yesu. Na mwingine unasema nitazaa, utazaa tu. Kazaa kikongwe bibi yetu Sarai, alafu wewe usizae kwa sababu gani? Bibi.
Wa miaka 90 kadhaa, alafu wewe usizae kivipi? Katika jina la Yesu lazima ufunguliwe. Utapokea tu muujiza wako. Wengine walitamkiwa kufa, kutokuzaa, na wale waliotamkiwa wamelala makaburini, na hata kama wamelala huko walale salama, lakini tusijuane. Lazima uzae kwa jina la Yesu. Haleluya! Ng'ang'ana, shikilia, usi unasikiliza kila mtu. Ukiona watu wanakuchanganya, wewe nisikilizage tu mimi kuliko ukajichanganya bure. Inatosha. Na wanakuchanganya vizuri tu. Wanafikiri wanachanganya kidogo. Jamaa yule alikuwa amepona, alikuwa kipofu, sasa akaanza kuona, akasema wewe ndio wewe ulikuwa kipofu? Akasema ni mimi. Au tunakufananisha? Sema wala mnifananishe. Usitafute mwingine, ni mimi mwenyewe. Sasa wewe unasemaje kwa yule mtu ambaye amekuponya? Wewe unamuelewaje? Sasa mimi naona yule kama nabii. Akasema wewe yule hakutoka kwa mimi. Akasema kwa hiyo ametoka wapi? Hatujui alikotoka. Akasema hata alikotoka mjui. Sasa mimi yule naona ni nabii. Akasema wewe yule ni mwenye dhambi. Akasema kwamba ni mwenye dhambi au si mwenye dhambi mimi sijui. Ninachojua nilikuwa kipofu na sasa naona, alafu yule ni nabii. Hao manabii wengine mnaowasifia mimi siwajui. Mimi najuaga huyu. Wakaendelea kumsemesha, akasema pengine na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake. Majibu mazuri haya mngekuwa nayo haya. Mtu alikuwa na majibu. Labda na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake. Akasema sisi hatuwezi, sisi wanafunzi wa Musa. Musa mwenyewe anasingizia tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia jina la Yesu. Kwa nini nalisema hili jina? Ndilo lililomsaidia Paulo kuwavusha wale watu. Hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa, linaokoa, linatuvusha kwenye madara, kwenye mashimo, linatuvusha kwenye makorongo, tunavuka, tunajikuta tu tumevuka. Watu wameongea mengi mabaya kuhusu sisi, wanaendelea kutuona, wamefanya na maombi, wamechanganya vyote, kutufungia na mafungo mabaya. Wengine wanaroga, wengine wanatufungia mafungo tufe, wanakufa wao. Ndio uzuri wa hili jina lenye halifagi, na ukijua kuliinua hili jina litakutetea. Hili jina tu ujue kuliinua tu, uko salama. Sio kuliinua bla bla, sio kuliinua bla bla. Wengine wanaiga, hawajui kuliinua jina la Kristo. Yesu alisema, nikisha inuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu, nikiinuliwa. Kwa hiyo unapotangaza jina la Yesu unamuinua Kristo. Leo hii duniani madhehebu yako mengi, sitaki kusema majina yao, lakini unaweza ukaingia kwenye kanisa la Kikristo unakuta Yesu hazungumzwi. Unaingia unakuta Yesu hazungumzwi, yanaongelewa mambo mengine tu, mengine mengine, Yesu hazungumzwi. Kwa nini? Tunahubiri habari gani? Tunahubiri injili gani? Kwa sababu usipomzungumza Yesu unataka kuongelea vitu gani? Kwa sababu Yesu ndiye anayeleta wokovu. Kwa nini wanamkwepa? Tunajua Bikira Maria ndiye aliyemzaa Bwana Yesu, lakini yeye mwenyewe Bikira Maria alimsujudu Yesu. Na siku anapoondoka Bwana Yesu alimwacha Yusufu na Maria duniani, kawapungia mkono vizuri tu, narudi nilikotokea, kwa maana sikutokea hapo tumboni, ila akatoka kule akaingia pale tumboni. Sasa akasema ndio naenda nilikowaambia nilitokea. Watu wakawa wanamwangalia na Yusufu naye anaangalia.
Mariam naye anaangalia. Hakuna kusema si mama twende, si baba twende. Wewe ni kama hao. Akawa anaenda. Wanamwangalia hivi. Wote siku ile walianguka chini kifudifudi, wanamsujudu na kumsifu. Pale pale walianza kumwabudu Bwana Yesu. Kuanzia siku ile walianza kumwabudu Bwana Yesu, kwa sababu kabla hajaondoka duniani ilikuwa ngumu kumwabudu. Siku ile wanaona na macho kabisa anaenda, yule anaenda, wakaanza kusujudu, wakaanza kumsifu. Mpaka leo Yesu tunamsifu, mpaka kesho, na tutamsifu milele. Nikwambie kitu, tukifika mbinguni, Yesu pamoja na kuvaa mwili wa kibinadamu, yeye sio binadamu, ni Mungu. Pamoja na sifa zote za kuitwa mtume, nabii, si mwalimu, si nani, hizo ni sifa tu zake, lakini yeye ni Mungu. Ni Mungu 100%. Yesu sio malaika. Kina Mikaeli ndio malaika. Yesu sio malaika. Na Yesu sio binadamu, anakuwa binadamu kwa kujishusha fanane na wewe. Lakini Yesu ni Mungu. Yesu ni neno. Yesu ni Alfa na Omega. Siku moja nitakuja kufundisha tena kwa kina ili somo, kwa nini hapa alisema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa Mungu akiamua kujigawa kwenye utendaji, wewe una shida gani? Yeye mwenyewe akajiita Baba, yeye mwenyewe akajiita Mwana wa Mungu, akajiita Roho Mtakatifu. Wewe inakusumbua nini? Unahangaika na nini? Na maandiko yameweka wazi. Na mimi nikikufundisha hili somo unaelewa sana. Halo? Tukitaka na nitakapoitisha hilo somo tujifunze uungu wa Yesu. Tunajifunza na mtake kujifunza. Na mshike mstari ya kuambia watu. Kwa nini mtu achanganyikiwe? Mbona sisi hatujachanganyikiwa? Haleluya. Tunachowaambia watu kwenye Biblia humu, hakuna neno lililoandikwa utatu humu. Ukilikuta tu, mimi nakupa gari yangu ile ya kati. Ukikuta neno utatu, nakupa halia ile pale. Hakuna neno utatu. Yaani hata neno utatu mtakatifu halipo. Ila watu walipojua kwamba anaitwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ndio wakasema basi huu ni utatu. Mawazo hatuwakatazi wala hatuwakebei. Walikuwa tu vizuri. Ila wengine tu ndio wanaharibika. Ananikwaza yule mtu anasema nasoma katika utatu mtakatifu. Sasa utatu mtakatifu unaukuta wapi? Sema tu nasoma kwa jina la Yesu. Unaliogopa vipi hili jina? Tena afadhali na yule anasema nasoma kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Afadhali kidogo. Lakini huyu anasema nasoma katika utatu. Alafu Mkristo na wachungaji wanamwangalia tu, wanaitikia amina. Ndio kusema jina la Yesu umelisahau. Lakini mnakumbuka kwenye Biblia kuna watu walikatazwa kusema jina la Yesu. Unajua huu mtindo unaendelea. Unajua hata kina Petro, kina Paulo walikatazwa wasitumie jina la Yesu, lakini wenyewe wakasema hatuachi. Mtu anaposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, usimhukumu. Usifanyeje? Lakini mueleweshe kwamba unalijua jina hili la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo ndio penye mtihani. Yaani mtu anatamka vizuri kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ukija kwenye uhalisia, Baba sio jina.
Yashike. Wewe ukitaka uwe bumbumbu miaka yote kwenye Ukristo ni wewe. Wenzako tuna enjoy, tuna relax, tunadunda na hili jina la Bwana Yesu kwa mikogo isiyo ya kawaida, na tunamwambia shetani wewe ni saizi yetu, na anajua. Na shetani anajua kuna wajinga wasiolijua jina la Yesu kazi yake. Wengine wanalisema tu hapa mdomoni, lakini kule ndani halipo wala hawamaanishi. Acha sisi tumaanishe, acha sisi tulitumie vizuri. Kija mtu akija na matunguru yake na mbutua kwa jina la Yesu. Akija na kipembe chake na mpasua kwa jina la Yesu. Akija na ilizi zake na zifunja kwa jina la Yesu. Sijui amekuja na ungo wake wa kichawi na toboa kwa jina la Yesu.